Washirika wetu, mmojawapo yule pale, simama.
Amen, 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 amen.
Ni baba wa Mwalimu Joy pia.
Amina.
Kwa hiyo amekuja leo kutusalimia na kujua watoto wake walipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba hata dakika 5 atusalimie, si ndio?
Amina.
Amen. Karibu baba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyonitangulia na kuniongoza.
Amina. Amen.
Nimekuja Arusha siku ya tarehe 28 nikiwa na semina kwenye makanisa yetu ya Kibaptisti.
Amina. Amen.
Tumemaliza jana. Nataka niseme machache kwa sababu nitaondoka baada ya muda mfupi kutoka sasa.
Amina.
Dakika zangu ni 5. Nitaondoka kwenda kufanya ibada kwenye kanisa letu la Kibaptisti hapo Loleni. Bila kupoteza muda, binti wangu wameniambia baba, nikawaambia mahali mnaabudu wapi, wakasema tutakuongoza. Nina watoto 7, mke moja, wasichana 5, na huyo ni msichana wa 6 kwa familia yangu, wa mwisho yuko form 2.
Amen.
Basi tunaendelea vizuri. Kitu cha kwanza nataka niwaachie ujumbe mfupi tu wa neno la Mungu kwa dakika 5.
Amen.
Msikilize kwa makini. Dakika 5 tu nikupe ujumbe, alafu mimi nitaondoka.
Amen.
Ni siku ya 42. Tarehe 18 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 tulikuwa kwenye ya Bwana wetu Yesu Kristo, mkafundishwa vizuri, lakini nataka niwaachie maneno machache. Baada ya kufufuka kwa Yesu na kabla ya kupaa, inaitwa kujidhihirisha, kujifunua, kuwatokea. Sasa niwaambie kwa nini Yesu alikaa siku 40 baada ya kufufuka, leo ikiwa ni siku ya 42. Itakapofika Ijumaa 4 ijayo itakuwa ni siku ya 50 ya Pentekoste, anapaa kwenda mbinguni. Sasa nikupe kwa haraka sana kwa nini alikaa siku 40. Kwanza, namba 40 ndani ya Maandiko Matakatifu ni namba ya majaribu, ni namba ya kipimo. Yesu alijaribiwa siku 40 na Ibilisi kukaa kwa njaa. Mvua ilinyesha siku 40 mchana na usiku wakati wa gharika ya Nuhu. Musa alichukua amri 10 juu ya mlima Sinai siku 40. Taifa la Israeli lilizunguka jangwani miaka 40. Kwa hiyo umepata kitu kidogo hii. Sasa sababu za msingi za Yesu kukaa siku 40 nikupe tu pointi 5 au 4 ushike, alafu mimi nitaona. Pointi ya kwanza, ili aonekane. Sababu za msingi za Yesu kukaa siku 40. Sababu ya kwanza, ili aonekane na wanafunzi wake baada ya kufufuka kutoka wafu. Mathayo 28 mstari wa 7. Malaika wakasema, nendeni Galilaya, huko ndiko mtakapomwona. Je, Yesu anaonekana kwako katika maisha yako? Wewe ni mshirika, wewe ni mwamini wa kanisa hili. Yesu anaonekana ili aonekane na wanafunzi wake. Pointi ya pili, Mathayo 3, ili aeleze kwamba yeye ni hai. Je, Yesu ni hai katika maisha yako unapotembea, ndugu yangu mpendwa ulioko hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Pointi ya tatu, alikaa siku 40 ili awape wanafunzi wajibu wa kufanya, kwa sababu muda wangu ni mfupi, ninafupisha sana. Ili awape wanafunzi kufanya. Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 19, 20, akaja kwa wanafunzi kasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Tazama, mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hilo ilikuwa pointi ya tatu, kukaa na wanafunzi wake. Wajibu wetu ni kutangaza neno ulimwenguni kote.
Amen.
Wajibu wetu ni kutangaza nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ina mikoa 21 Tanzania bara, mikoa 21, wilaya 142, vijiji 12,318.
Ujumbe umefika kwa asilimia ngapi, ndugu yangu mpendwa? Mimi elimu yangu ni ndogo, ni darasa la 7. Elimu ndogo tu, darasa la 7, nimejifunza mambo mengi kidogo. Basi ndugu yangu mpendwa, tuna kazi ya kuhubiri Injili, agizo kuu. Pointi ya 4, kwa nini alikaa siku 40? Injili ya Mathayo mlango wa 21 mstari wa kwanza ukisoma na kuendelea. Petro alikuwa amekata tamaa, akawaambia Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, mimi nakwenda kuvua samaki. Wanafunzi 7 wakasema, na sisi tutakwenda na wewe. Usiku kucha walikuwa kwenye bahari ya Galilaya. Kwanza walikuwa wavuvi, Yesu alipowaita usiku kucha. Asubuhi Yesu akafika pale ufuoni wa bahari. Wanadamu mna kitoweo? Wakasema hakuna hata kidogo, tumeliwa na mbu bure, baridi ya usiku, hakuna kitu. Kasema tupeni upande nyavu upande wa kuume mtapata. Nataka nikazie nini? Mafanikio ya Mkristo ni kuwa pamoja na Yesu.
Amen.
Mafanikio ya Mkristo ni pamoja na Yesu. Utakapokuwa na Yesu utakuwa mafanikio makubwa, utapata baraka kubwa nyingi sana katika maisha yako. Usimwache Yesu.
Amen.
Usifanye nini? Usimwache Yesu katika maisha yako. Petro, angalia jinsi walivyoteseka baharini, hakuna kitu. Kurudi nyuma utapata tabu sana, ndugu yangu mpendwa, taifa la Mungu, watu wa Mungu. Jambo la mwisho ilikuwa ni maandalizi ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni maandalizi, yeye atakapomaliza siku ya 50 anapaa, Roho anakuja, kanisa linazaliwa. Nijitambulishe sasa kwa mwisho. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Manyara. Natoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Mkoa wa Manyara una wilaya 5. Mkoa wa Manyara una wilaya 5, vijiji 440, mitaa 93. Sisi tunakaa wilaya ya Babati imegawanyika sehemu mbili. Kuna halmashauri ya mji, kata 8, vijiji 48. Sisi tuko Babati vijijini, ile duara ya nje, vijiji 102, vitongoji 408. Kwa hiyo mimi kata 25. Mimi natoka kata ya Ayasanda, kijiji cha Ayasanda, kitongoji cha Ayasanda. Mimi ni mtu makanisa Baptisti huko Babati. Utakapokuja nafanya kazi kata ya Mamire. Kama uliwahi kufika kata ya Mamire, napakana na Magugu kwa upande wa kusini, kwa upande wa mashariki kata ya Ndakiso, ukienda kunitembelea. Niwaachie ujumbe wa mwisho kwa Mama Joyce. Amesema utakapofika huko wasalimie watu wa kanisa hilo utakapofika. Kumbukumbu 13 mstari wa 4. Shika huo mstari wa salamu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 13 mstari wa 4. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Ezra mstari wa 2 wa salamu. Ezra mlango wa 10 mstari wa 4. Inuka, maana kazi hii inakuhusu wewe.
Amen.
Ibada ni nini? Mmekuja kwenye ibada. Ibada ni nini? Ibada ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ukisema unaenda kwenye ibada, ibada ni nini? Ni kumpenda Mungu. Endeleeni kumpenda Mungu kwa maisha yenu yote. Mchungaji, asante kwa malezi mazuri kwa Joyce, asante kwa malezi mazuri ya Esther. Endeleeni kumwombea Esther, mwezi wa 7 ataondoka kwenda shule. Form 5 na 6 atakwenda shule. Basi endelee kuweka mikononi mwa Bwana, aendelee na masomo yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza hayo machache. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Karibuni mkoa wa Manyara mtakapopata nafasi.
Amina.
Najua nyinyi mko mkoa wa Arusha, wilaya 5 ya mkoa wa Arusha, Arumeru, Monduli, Karatu, Ngorongoro. Sisi tulikuwa mkoa wa Arusha wakati huo kesi tunatoka Babati tunakuja hapa kabla wilaya mkoa hujagawanyika, mkoa wa Manyara hujazaliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa haya habari.
Amen. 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 Amen.
Wapi makofi kwa Yesu? Geukia jirani yako muulize, unajua mkoa wako una vitongoji vingapi? Mzee, umenitia moyo, una data nyingi kichwani.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni furahi kwamba Umeshiriki pamoja nasi hata kwa kifupi.
Amina.
Karibu sana, tuko hapa tunaendelea kumtukuza Mungu tukiwa safarini.
Amen. Amen.
Hapa ni mahali pa kuandaliwa, kwa sababu tunajua Yesu yu karibu kurudi.
Amina. Amen.
Umebarikiwa na mtumishi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki. Karibu sana, karibu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nimbariki yule mtoto ili mengine yaendelee. Hamna watu wa fellowship yake. Okay. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo, o roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Baba yetu, wewe ni Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Sante kwa ajili ya mtoto huyu, zao la kanisa hili. Tumeona Bwana ukituongeza, tumeona Bwana ukitustawisha siku hadi siku. Mwanao ulimpa neema hii na leo amemleta kwako, akitambua ni wewe naye amemrudisha kwako. Jehova Shama ukajitukuze, Jehova Jire ukajifunue na kujidhihirisha, na damu yako inayonena mema ikazungumze wakati huu unapopokea nafsi ya mtoto huyu na maisha ya mtoto huyu yanayopowekwa kwako. Amen. Ni Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko 10:13 anasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia. Mstari wa 16 ni wa muhimu sana. Marko 10, nimeanza mstari wa 13. Mstari wa 16 ni wa muhimu sana, ni mstari wa kuangaliwa. Anasema akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Amen.
Sio akawabatiza wale watoto, akawabarikia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo watoto wadogo walipoenda kwa Yesu aliwabariki.
Amina.
Na hata Yesu akiwa mtoto alibarikiwa.
Amen.
Kwa mujibu wa Luka 2:22 alibarikiwa. Lakini tunaposoma Mathayo 3 kuanzia mstari wa 13, Yesu anaenda akiwa na akili zake, anajielewa. Sio kwa kupelekwa, anaenda mwenyewe mto Jordani kwa Yohana ili abatizwe. Na Yohana akitaka kumkatalia akasema, kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Kwa hiyo watoto wadogo wabarikiwe, watu wakubwa, watu walio na uwezo wa kupambanua kati ya mema na mabaya, watu waliojua nini wanachokifanya, watu waliomjua Yesu wabatizwe.
Amen.
Sababu za kubatizwa, za kubarikiwa, moja ni kuja kumshukuru Mungu aliyekupa mtoto, kwa sababu watoto wanatoka kwa Mungu. Ndio maana kuna watu ambao hawapati watoto kabisa. Kwa sababu ya kwanza tunamrudishia Bwana shukurani, ndio maana tunamleta madhabahu.
Amen.
Lakini sababu ya pili, Mungu alitupatia Nasi tunamleta, tunamkabidhi kwa Mungu. Hatuwezi kulea peke yetu. Ana alimchukua Samueli akampeleka madhabahuni, na ndipo unabii ulianzia huko. Kwa unamleta kwa Mungu aliyekupa, kwamba Mungu umenipa, lakini huyu ni wa kwako, nakupa wewe.
Amen.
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 Lakini sababu ya tatu ni kumtenga na roho za familia. Kwa atengwe na roho ambazo zinaweza kufuatilia magonjwa na vitu kama hivyo. Napomleta madhabahuni, maana yake anapokea uzima ulio kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila ambacho nimesema pia unamkabidhi madhabahuni, tangu unapomleta madhabahuni hapa anakuwa si wako, ni wa Mungu. Kwa hiyo kuwa ni wa Mungu, basi Mungu atashughulika naye. Na Isaya 54:13 anasema watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Kwa hiyo huyu mtoto atafundishwa na Bwana. Napomleta madhabahuni, kuna vitu vitariakti kwake, ambapo kimojawapo huyu mtoto atakuwa maisha yake ni ya kanisani, atakuwa anakimbilia kanisani, atakuwa anatamani kuja mikesha. Usimnyime kwa sababu umemkabidhi kwa Mungu.
Amen.
Atakutoroka, ataenda kwa mikutano ya Injili.
Amina.
Akisikia spika tu ya matangazo ya Injili ataifuata, kwa sababu tayari alishakabidhiwa kwa Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Muomba mtoto, Daktari tusaidie kushika mtoto. Geuka hivi, geukeni. Naitwa nani mtoto? Rachel. Raheli. Haleluya.
Amen.
Baba wewe ndiwe Mungu uliye hai, asante kwa ibada hii muhimu kwa ajili ya kumweka wakfu mtoto huyu. Katika jina lipitalo majina yote, tunamleta mtoto huyu ndani ya uwepo na neema yako. Mtoto huyu uliwapa familia hii, nao wameamua kumleta kwako. Baba wa mbinguni, umenipaka mafuta, nami natamka kumpaka mafuta mtoto huyu, ya kwamba kabla hujamuumba katika tumbo ulimjua, na kabla hajatoka tumboni ulimtakasa. Na leo ninaenda kuthibitisha akadhihirishwe sasa katika hali ya kimwili, maana umemleta kimwili kutoka rohoni. Ninatamka mafuta ya utumishi yawe kwa mtoto huyu. Katikati ya wasomi wakubwa Rachel ukatajwe, katikati ya watumishi wakubwa Rachel ukatajwe. Maisha yako yawe kwa Mungu wako. Ibada, huduma iwe ni sehemu ya maisha yako. Bwana akupe akili, Bwana akupe ukue katika hekima na kimo, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Katika jina la Yesu, Bwana akulinde, akuepushe na magonjwa ya kitoto, akuepushe na ulemavu, akuepushe na kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya wakuu ukatajwe, katikati ya wasomi ukatajwe, katika jina la Yesu uwe mtu mkuu, katika jina la Yesu uwe baraka kwa jamii na kwa familia. Katika jina la Yesu iwe heri kwako na familia ikabarikiwe kwa ajili yako, na uwe mama wa mataifa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Inua mkono wewe. Baba, namleta mzazi wake mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mpe hekima na namna ya kumlea mtoto huyu kama ulivyosema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Basi Bwana, mpe neema hiyo aweze kulea, ili kwamba lile kusudi uliloweka ndani likaimarike, kama mama yake Musa alivyomlea Musa katika nchi ya ugeni, na Musa akajua wajibu wake, na kulitetea taifa lake, ndivyo Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Basi unaweza ukaungana naye kwa ajili ya sadaka. Karibu. Wema wa Bwana tosha, wema wa Bwana na fadhili zake zanitosha. Wema, wema wa Bwana na fadhili zake zanitosha. Baba, nakushukuru, pokea sifa na heshima. Na wakati huu tunaleta dhabihu mkononi mwako. Nashukuru kwa ibada hii ya kubariki mtoto huyu, na mtoto huyu awe mwanzo wa watoto wengine wengi kwa ajili ya ustawi wa kanisa lako. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko tayari sasa. Sema na moyo wangu, mwanao ninasikia. Amen. Kwanza kabisa ni washukuru kanisa kwa ukarimu. Mliwakirimia wageni waliotoka hapa vizuri. Simjipongeze sasa. Ni kweli kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Mlitoa kwa moyo, mlihakikisha hakutakuwa na aibu, na wageni wamefurahi pia. Yesu asifiwe. Na ni kweli semina ile ilikuwa na upinzani mkubwa, lakini ilifanikiwa. Kwa hiyo Mungu akubariki mahali ulipotoa, akakuongeze ili uendelee kutoa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yote aliyenyoosha mkono, hata maombi uliyoyaomba, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, niseme kwamba nilipewa ufunuo kwa ajili ya mwezi wa sita. Kwa wakati naanza maombi haya Ijumaa, Mungu alisema na mimi habari ya kuwaachilia watu. Ni mwezi wa habari njema. Kwa leo natangaza habari njema. Kuna watu miezi iliyopita hapa wamepita wakati mgumu kiuchumi, lakini kuanzia leo una kubwa sana. Utaona matokeo makubwa sana kuanzia sasa, kuanzia leo tarehe 1. Yesu asifiwe. Sikia, mtumishi aliyeongea hapa, neno la mwisho alisema maandalio ya ujio wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ndilo somo nilikuwa nafundisha, hakuwepo. Ndio nimeanza Ijumaa, hakuwepo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu anadhihirisha pia kinachoenda kutokea.
Amina. Amen.
Mwezi wa sita ndiyo malaika Gabrieli anakuja kwa Mariamu kuleta habari.
Amina.
Anamwambia habari ya kupata mimba kwa uwezo wa Roho na vitu vikazaliwe, ukombozi ukazaliwe.
Amen. Amen.
Pokea habari njema ya mwezi wa sita kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mwezi wa sita Zerubabeli alipokea ujumbe kwa habari ya nyumba ya Mungu, mwezi wa sita, na ndio siku ambayo wanatoka kwenye hali ya mifuko kutoboka toboka, haikuwepo tena.
Amen. Amen.
Ndio wakati Uchumi unabadilika. Kasome Hagai utaona. Mwezi wa sita neno lilikuja kwa Zerubabeli, lilibadilisha maisha yao. Mwezi wa sita ninalo neno la kubadilisha maisha yako. Usiye na kazi uende kazini.
Amen. Amen.
Wewe ambaye biashara haifunction, kuanzia mwezi huu utaanza kuongea habari nyingine.
Amina. Amen.
Wimbo mpya lazima uimbwe mwezi huu.
Amen. Amen.
Mwezi huu watu watakao kupigia sio wenye umbea tena. Watakupigia watu wenye kusema vipi, unaendeleaje, nimekukumbuka hapo na kutumia nina kutumia angalau unasikia kutumia vocha, na vocha sio chini ya 100,000.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwezi wa sita. Haleluya.
Amen.
Akaunti zitasoma mwezi wa sita.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usishangae pia mwezi huu ukapata na kuongezewa mshahara, usishangae.
Amen.
Si usishangae ukaona mtu akaja akwambia ninajisikia kukupa mtaji, usishangae.
Amen. Amen. Amen.
Sema huu ni mwezi wangu.
Huu ni mwezi wangu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumekuwa na neno ambalo tumeendelea nalo. Naomba nianze mahali alafu tuende kwa maombi, lakini nimesema jioni pia tutakuwa tukihitimisha. Wale ambao wameshiriki Ijumaa na mmoja niambia amekuja mgonjwa amepona, kwa ananitumia ujumbe, na sikuomba juu ya mtu, nilitoa maelekezo tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Jibu moja la Mungu kwetu. Yaani Mungu anajibu mara moja. Na nafikiri ile wa audio voice note. Okay. Jibu moja la Mungu kwetu linalokidhi mahitaji yetu yote. Kila mtu ana mambo anayohitaji majibu, lakini katikati au ndani ya yale majibu unayohitaji, Mungu husema mara moja tu. Mungu hujibu jibu moja tu,
Amen.
na hilo jibu linamaliza yote.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unataka nyumba, jibu ni moja.
Amen.
Wewe unataka gari, jibu ni moja.
Amen.
Wewe unataka masomo, jibu ni moja.
Amen.
Iwe ni huduma, jibu ni moja.
Amen.
Jibu ni moja tu. Mwambie mwenzako jibu ni moja.
Amen. Jibu ni moja.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 unaweza ukasoma mpaka ule wa 12.
Amen. Nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Atawapa mema hao wamwombao.
Wamwombao. Amen.
Amekwambia omba utapewa, tafuta utaona, bisha utafunguliwa.
Amina. Amen.
Lakini unapoomba, unapobisha, unapotafuta, kuna jibu unahitaji.
Amen.
Usipolipata utatafuta bure upate. Maana kufikiri unaenda kwa mtu alafu umeenda kumtafuta unataka msaada na hakusaidia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo omba nawe utapewa.
Amina.
Sasa nini ambacho kitu chema ambacho Mungu anatupatia ni nini? Andika. Jibu la Mungu moja tu. Atawapa mema yale tunayoomba. Atatupatia mema yapi? Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mema ni moja tu, ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Yaani hapo utapita hivi, utapita hivi, sema kile, lakini utamkuta Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna jibu halisi la kimungu. Ngoja nirudie tena. Kitabu cha Luka 11. Luka 11 mstari ule wa 9.
Amen. Luka 11 mstari wa 9 inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Amen.
Amina.
Hasemi atakupa mkate unaotaka. Hasemi atakupa yai. Amen.
Amen.
Hasemi atakupa samaki. Amesema atakupa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hivyo unanisikia?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Maana yake akikupa Roho Mtakatifu amekupa kila kitu.
Amen.
Okay. Ngoja nije hapa. Wapendwa, nisikieni. Kuna mahali tunataabika sana. Tunateseka sana. Na hatujajua jibu letu liko wapi. Yaani sisi, hebu ngoja nitumie lugha moja. Hivi kati ya mtu anayekupa nyavu na anayekupa samaki ni yupi bora? Anayekupa samaki ndio bora, eh? Eh? Aliyekupa nini? Kwa nini wanyavu amekuwa bora? Kwa hiyo ukitaka samaki uende kuomba tena. Muda wowote unavua tu. Lakini kupa samaki utarudi tena, hata kuchoka. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu hayuko kwenye kukupa samaki, kwa sababu kesho utaenda kuhitaji tena. Ila Mungu anakupa Roho Mtakatifu.
Amen.
Okay, rudia tena huo mstari.
Amen. Luka 11 mstari wa 13 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Kwa hiyo kama amesema aombaye samaki hatapewa nyoka, aombaye mkate hatapewa jiwe, aombaye yai hatapewa nge. Lakini hakusema nitakupa samaki. Amesema atawapa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo kanisa, tunachohitaji ili tupate mahitaji yetu, tumtafute Roho Mtakatifu.
Amen.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukimpata Roho Mtakatifu na magari yako ndani yake, na nyumba ziko ndani yake, na watoto wako ndani yake, kila kitu kiko ndani yake.
Amen. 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 Amina.
Okay, ngoja nije hapa labda utaelewa. Mungu alipoona ukiwa na utupu, labda unaweza ukaandika hivi tuvuke kabisa kwamba ukiwa na utupu unaondolewa na Roho Mtakatifu kuja. Ndio maana ukiambiwa Roho Mtakatifu anasema Wakajazwa Roho.
Takatifu.
Maana yake kilichojazwa sikilikuwa tupu? Sikilikuwa tupu.
Amen.
Maana yake hapo panapojazwa, debe hili halina maji, unapojaza unasema najaza maji. Sasa wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake palipokuwa ukiwa na utupu pakajazwa. Sasa Mwanzo 1 nisomee.
Amen. Mwanzo 1 mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Sema Roho ya Mungu ikatulia.
Roho ya Mungu ikatulia.
Mahali penye utupu Roho ya Mungu, hebu tuseme Roho ya Mungu ikajaza
Roho ya Mungu ikajaza
mahali palipokuwa na ukiwa na utupu.
mahali palipokuwa na ukiwa na utupu.
Ehe, endelea.
Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Asante, tuishie hapo.
Amen.
Kuna vitu vingi vinatokea baada ya Roho Mtakatifu kuletwa pale.
Amen.
Mungu sio mjinga. Anaona dunia haikaliwi na watu, haifai kabisa. Maji yamejaa juu ya uso wa nchi, hakuna miti wala chochote, maana ni maji tu kote. Sasa hasemi neno mpaka roho yake imekuja ikatulia juu ya maji. Tungesema ikajaa juu ya maji. Ilipojaa juu ya maji, ndio mahali ambapo nuru ilianza kutokea, ndio ambapo miti ya matunda inaanza kutokea. Ndio kwa pale pale kwenye yale maji, kama kuna tope lilitutengeneza, lilikuwa limejaa roho.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mahali popote penye uhitaji, hasemi nitawapa mkate, nitawapa samaki, amesema atawapa Roho Mtakatifu.
Amen.
Asubuhi ya leo upokee Roho Mtakatifu wa mahitaji yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, nije tena. Nije tena. Uzao wa kimungu. Uzao wa kimungu. Sasa nitauongea kwa pana kidogo. Uzao wa kimungu unatokea mahali ambapo Roho Mtakatifu ameingia. Sijatumia neno muujiza, nimesema uzao wa kimungu.
Amen.
Uzao ni maongezeko, si ndio?
Amina.
Uzao wa kimungu unatokea mahali Roho Mtakatifu ameingia.
Amen.
Ya ndodi. Ukizaliwa uponyaji kwako ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia.
Amen.
Ukizaliwa utajiri kwako, Roho Mtakatifu ameingia.
Amen.
Kikizaliwa kipawa kwako, Roho Mtakatifu ameingia.
Amen.
Huduma yoyote inayozaliwa ndani ya mtu ya kimungu ni kupitia Roho Mtakatifu.
Amina.
Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna vitu vya kimungu tunataka vizaliwe ndani yetu. Okay, ngoja nikwambie. Inawezekana umekuja kuokoka, hali yako ni ngumu, maisha ni magumu, unakopitia ni pagumu, lakini ukiingia huko ukajiconnect, ukahakikisha umejaa Roho, baada ya muda watu watakushangaa.
Amen.
Waliokuwa wanasema anaendaenda kanisani anabeba Biblia, siku ukijaa Roho, Roho anafunua vitu vingi.
Amina.
Okay, ngoja nikwambie kitu. Sikupata vitu vingine ambavyo nilivipata, hata mafanikio mengine sikuyapata kutokana na kazi nilizokuwa nafanya. Niliajiriwa sawa. Nina watu nilifanya nao, wengine tulikuwa St. Dorcas, wala nafahamu seminar, tulikuwa nao, hawajafikia leo. Nilijaribu kufanya kazi, Lakini nilijaribu pia kufanya biashara. Nilikuwa ni mtu wa juhudi, lakini haikuwa na nguvu. Ila kupitia Roho Mtakatifu vitu vimetendeka zaidi ya ajira.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Yaani nimekuwa nikiwaza siku moja nikakaa chini, huwa natafakari. Nikasema nina watoto hawa. Nikaanza kuhesabu ada za shule. Afu nikaanza kuwaza mshahara wangu unatoka wapi. Nikaanza kuhesabu. Nikasema okay, nianze niwaze ninunue gari, niwaze ada ya shule. Nikahesabu zile gharama kwa mwaka na matumizi yake. Nikaanza kukalculate, nikasema je, nikiweka na kula, nikaanza kuhesabu mshahara. Sidhani hata kama mtoto mmoja ningemsomesha. Na pengine ukute nalipa kodi ya nyumba. Sasa nisikie, ukitaka wewe kupata tu jibu upate samaki kama Charles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapokea leo na kesho unaendelea kuhitaji. Unachohitaji ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ili ndani ya Roho Mtakatifu andika, kuna neema ya kupokea mahitaji
Amen.
na sio mapato. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna neema ya kupokea mahitaji. Okay. Hebu ngoja niseme hivi. Kama Mungu atakubariki sawasawa na kipato chako, utateseka sana. Maanake kuna vitu ukitaka hutavipata. Okay, hebu niseme hivi. Mahitaji yako ni milioni 5. Mshahara wako ni milioni 1. Je, utakidhi mahitaji yako?
Hapana.
Utakidhi?
Hapana.
Mahitaji yako ni 500,000. Mshahara wako ni 100,000. Utakidhi?
Hapana.
Sasa tunataka kuanzia leo. Sema nataka kuanzia leo
Nataka kuanzia leo
nisipokee sawasawa na kipato changu,
pokee sawasawa na kipato changu,
nipokee sawasawa na mahitaji yangu.
pokee sawasawa na mahitaji yangu.
Ibrania 4:16 mara moja. Sawasawa na mahitaji. Manake nikiwaza hapa nataka kujenga nipate pesa, sio sawasawa na mshahara wangu, sawasawa na uhitaji wangu. Si nisemee. Kuna raha ukiwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana usimhuzunishe huyu Roho.
Amina.
Yaani kama kuna vitu unahitaji kuvitamani na kuwa na kiu navyo, ni Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiondoka katika Roho Mtakatifu, kuna vitu vitashindwa kuendelea kwako. Soma.
Amen. Waebrania 4:16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Neema ya kutusaidia wakati gani?
Wa mahitaji.
Maana yake hata kama unalipwa 100,000 ujenge nyumba,
Amen.
nyumba ya mamilioni utajenga.
Amen. Amina.
Hivi nimeeleweka?
Amen.
Mmenielewa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, hiyo ndio neema naenda kuomba asubuhi ya leo.
Amina.
Hiyo ndio neema naomba asubuhi ya leo.
Amen.
Usiangalie mshahara.
Amen.
Nilikuwa naongea na watu wa sadaka. Siku moja mmoja aliniambia, hivi wewe unaishije? Kwa sababu kuna siku anakuja kwangu ananiambia tumepungukiwa, tujazie. Au Inaletwa 12,000. Najua wananisikia. Sasa kuna wakati mwingine alikuwa anaweza sema, ngoja tuwakate wengine angalau, kwa nini tuache hivyo? Lakini ukija kwangu kuna vitu vinaendelea. Gari inaendelea inakula mafuta, haitembei kwa maji, lakini watoto wanakula, maisha yanaendelea,
Amen.
mipango mingine, tuna watu wanaotutegemea wanaendelea.
Amen.
Sasa sikia, kama nitakuja hapa nikisema, unajua ndio maana watumishi wengine wanachanganyikiwa. Akiona Shirima anaendesha gari anasema kumbe hii huduma inalipa eh? Ngoja na mimi nikafungue kanisa. Kafungue. Kafungue. Ndio utajua. Yaani nakutia moyo kabisa, hata kama unasikia leo, niambie ni wapi, nitakuja kuwekea mikono, nitakuletea na kwaya ikusaidie kabisa.
Amen.
Ila kama unaenda kwa ajili ya kipato, utarudi kesho kutwa kuwa mshirika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hatuishi kwa ajili ya sadaka. Nachojua naishi kwa neema ya mahitaji.
Amen.
Si kama unanielewa.
Amen.
Inakuja mwezi wa 12, una watoto wanne wote wanaenda shule, hujashika hela mkononi, unaingia kwenye maombi, unamwambia Bwana, sijui watoto wataanzaje Januari. Wakati namwangalia Mungu, neema ya mahitaji inaposhuka utashangaa, mara Muislamu huko, baba nimetuma fungu la 10, 500,000 hapo, mara yule 200,000 na mara yule. Kwa hiyo unashangaa umeweza kulipa. Awamu ile wanaenda, awamu nyingine wanaenda, baadaye unashangaa ada umemaliza. Ukija kuhesabu, ukiangalia risiti unasema hii hela imetoka wapi? Neema ya mahitaji.
Amen.
Neema ya mahitaji haiangalii unachofanya, inakuja kukidhi mahitaji yako. Mungu anakupa neema ya mahitaji. Waebrania 4:16.
Amina.
Kuanzia tarehe 1 hii natangaza, chochote utakachomuomba Bwana ukapokea sawasawa na neema ya mahitaji.
Amen. Amen.
Hutategemea mshahara, hutategemea faida ulionayo.
Amina. Amen.
Milango yako itakuwa wazi.
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, ngoja nikwambie kitu. Ili katikati hapa tulikuwa tunaomba cho kingine sikwambii, labda utakuta mabadiliko kidogo hapa, siku sio nyingi, pengine Jumapili ukayakuta hapa. Lakini wakati tunaomba hapa, alfajiri moja tulipata neema ya kuomba ufunuo Mungu alitupa. Na wakati ule kuna awamu ambayo ilitakiwa lazima ilipwe ili watoto wafanye mtihani. Actually ni mmoja tu alikuwa hiyo awamu. Kwa hiyo waliponipigia kaambia, okay, subirini, mpeni hiyo nafasi afanye mtihani kwa sababu sijawahi kuwasumbua. Hawakumrudisha, maana kwa wasema gari itamwacha. Lakini tulipokuwa tunaomba hapa, sikuongea na mtu, niliongea na Mungu. Inafika nafikiri saa 5 au saa 4 asubuhi, nikashangaa mtu anayetuma fedha kwangu. Sasa niambia, naomba namba yako, nataka kutuma sadaka. Nikashangaa huyo mtu hata simkumbuki, lakini ametuma fedha. Nataka kufundisha neema ya mahitaji. Na kufundisha neema ya mahitaji. Yesu asifiwe. Yule mtu akatuma sadaka. Anayetuma sadaka anayotuma Na hiyo kwanza unaweza kujiuliza, sema Bwana nimetuma na nini, moyo wangu uko hapo, lakini ametuma wakati nina uhitaji. Ili ujue Mungu amejibu ni pale ambapo unakuwa na hitaji linajibiwa kwa wakati. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Neema ya mahitaji. Sema neema ya mahitaji.
Neema ya mahitaji.
Mwambie Bwana, nipe neema ya mahitaji.
Bwana nipe neema ya mahitaji.
Nataka kupokea mahitaji.
Nataka kupokea mahitaji.
Labda tu nikupe pia kwamba usije ukajaribu kuomba, si nisemeje? Mimi kidogo imani yangu iko mahali pengine. Kuna mpendwa hapa angekuwepo, ningemtolea mfano, labda anakujaga ibada ya pili sana. Wakati nawaelekeza watu kuomba, fanye maombi. Fanye maombi. Nimekwambia hiyo neema inatoka kwa Roho Mtakatifu, sawa eh? Usisahau hiyo. Maana anaitwa Roho wa neema. Ukishasikia Roho wa neema ujue. Yule mpendwa, wakati tumeshikamana kwa maombi, nikamwambia kama huna nyumba, huna chochote, huna kiwanja, wewe kaa hapa, omba Mungu akupe nyumba. Sasa kama hiyo nyumba itakaa hewani, Mungu ajue. Tunachotaka Mungu alete. Kama huna kazi usiogope, lakini uombe. Sasa yeye anasema moyoni, akasema hivi, napataje nyumba mimi mwenyewe hata hela ya kodi sina? Ubinadamu unatusumbua. Yesu asifiwe.
Amen.
Napataje? Lakini akakubali tu kuja akakaa katikati, tulivyoweka katikati, tuombee mahitaji. Unajua Mungu alichofanya kupitia biashara ya mitumba tu, mitumba, akaenda akanunua kiwanja chenye nyumba.
Amen.
Yaani alipata double.
Amina.
Na leo ni mama mwenye nyumba.
Amen.
Hello.
Amen.
Kama unaiamini neema ya mahitaji, huhitaji kuangalia mshahara, ona kuna zaidi ya mshahara.
Amen.
Na ngoja nikupe ufanye tathmini moja hivi. Naomba jaribu leo tarehe 1, si ndio? Si una notebook? Andika kila unachokitumia. Nakupa zoezi la mwezi huu tu ili ujue kama unaishi kwa neema au la. Ukinunua vocha iandike. Ukinunua soda iandike. Ukisuka andika. Alafu fika mwisho wa mwezi shusha hesabu. Alafu toa kwenye mshahara wako. Mwezi mzima matumizi yako tu. Tunaishi kwa neema.
Amen.
Tunaishi kwa neema.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Wewe fanya tathmini ili ujue neema ya Mungu inatendaje kazi. Kuna mtu atasema leo nimejisikia hiki akafanya. Ni neema ya Mungu.
Amen.
Uwe na neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana nakwambia nilipopata ile fedha nasema Mungu wewe ni wewe. Nikafika tena nishawaambia jana hapana. Msimrudishe, na kweli walimchukua, lakini wakashangaa imelipwa.
Amen.
Neema ya mahitaji iko kwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, sikia, sikia. Hatuna maisha tunasema yametosheleza. Mwenye baiskeli anataka pikipiki, mwenye pikipiki anataka gari, na mwenye gari anataka gari nyingine nzuri zaidi, na mwenye nyumba anataka hata ghorofa. Wanafikiria hata ungenitoa hapa, ningetamani kuwa na mimi ghorofani niangalie watu kwa chini. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wewe ningetamani kuishi hata Mlima Kijenge niununue ule niweke nyumba kule. Afu nakuwa tu nikiangalia hapa kanisani. Naambia Patrick seti vyombo mara moja, naangalia wangapi wamefika.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji neema ya mahitaji. Sema, ee Bwana Yesu, naomba neema ya mahitaji itokayo kwa Roho Mtakatifu ije kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba neema ya mahitaji itokayo kwa Roho Mtakatifu ije kwenye maisha yangu.
Kipato changu hakitoshi, faida ya biashara yangu haitoshi, mshahara wangu hautoshi, kile ninachofanya hakitoshi, mahitaji yangu ni mengi kuliko kipato changu, matumizi yangu ni mengi kuliko kipato changu.
Kipato changu hakitoshi, faida ya biashara yangu haitoshi, mshahara wangu hautoshi, kile ninachokifanya hakitoshi, mahitaji yangu ni mengi kuliko kipato changu, matumizi yangu ni mengi kuliko kipato changu.
Ee Bwana, asubuhi ya leo nipe neema ya mahitaji, nisaidie neema ya mahitaji.
Ee Bwana, asubuhi ya leo nipe neema ya mahitaji, nisaidie neema ya mahitaji.
Roho Mtakatifu, nahitaji neema ya mahitaji katika jina la Yesu, amen.
Roho Mtakatifu, nahitaji neema ya mahitaji katika jina la Yesu. Amen.
So piga makofi kama umepokea. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikakwambia katika ukiwa na utupu, Roho aliachiliwa, kila kitu kikatokea baada ya Roho. Ni neema ya mahitaji yaliyokuwa yanahitajika ulimwenguni ya ilishuka. Roho Mtakatifu aliposhuka, ile neema, miti ipo. Hii miti inaota kwa neema. Yaani unaweza ukashangaa hivi, si kama unafahamu pia kuna vitu vinaenda kwa neema kwako. Hivi nani ambaye ameomba nywele zake zikue? Hizo nywele unazonyoa kila siku hivi, unakujaga dokta wasema nywele zikue, zinakuwa tu, unaenda kuzifereka, kesho zinakuja. Ungetamani hata zibaki hivyo hivyo, lakini zinaendelea. Kuna neema inatembea kwenye maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miti inaota, migomba inamea, miti ya matunda inamea. Kuna vitu hata wewe unakuwa unaona kila siku unaongezeka, ni neema.
Amen.
Kwa neema
Amen.
iko ndani ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Ili tuombe. Roho Mtakatifu, hilo nimesikia likifurukuta sana ndani yangu. Baadaye nitamaliza na kitu kingine. Jioni kuna mgao. Na sikwambii ni mgao upi. Geukia wenzako pia, jioni kuna mgao. Mwambie usikupite. Sawa sawa.
Amen.
Jioni kuna mgao. Wewe utakutana nao utakapokuja.
Amen.
Hiyo sikwambii huo mgao. Lakini ni zaidi ya pesa.
Amen.
Ni zaidi ya mali.
Amen.
Kwa sababu tarehe 1 nimepewa kutangaza.
Amen.
Kwa kama unafikiri ukitoka hapa uende kwa kikoba, tuma tu hela yako iende. Wewe njoo pokea mgao.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Naomba ili unisikilize kwa makini sasa, maana ni neno la mwisho. Sawa?
Amen.
Sawa. Kwanza mbarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen.
Okay. Neno hili la mwisho linasema uhuru wa kweli unapatikana alipo Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu amejibu jibu moja tu akatupatia Roho Mtakatifu, mojawapo ya kinachopatikana ndani ya huyu Roho ni uhuru. Sikia. Umesikia mtu anasema siko huru, eh? Okay. Yaani unapoongea Roho Mtakatifu, andika. Unapoongea Roho Mtakatifu unaongea juu ya utatu. Unapoongea Roho Mtakatifu unaongea juu ya utatu wa Mungu. Baada ya Yesu kuondoka katika maisha haya, akafa, akafufuka, akapaa. Sasa hivi hatumuoni Yesu tena kimwili. Sasa hivi Yesu ni roho. Kwa hiyo Ukisema Mungu ni roho, Yesu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho. Okay. Yesu akiwa ndani yako, Yesu akiwa ndani yetu, yuko kiroho. Mungu akiwa ndani yetu, yuko kiroho. Roho haishikiki, roho haina mwili. Sasa sikia, ulipo huu utatu ambao Baba, Mwana na Roho, ambao Biblia inasema ni mmoja, hapo ndipo penye uhuru. Korinto wa pili 3:17. Korinto wa pili 3:17. Naongea uhuru fulani hapa. Naongea uhuru fulani hapa. Alafu ndipo unafunguliwa hapa. Ndipo unatembea kwa uhuru hapa.
Amen.
Ukifunguliwa jioni upate mgao, mambo yaendelee.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimesema unaugawa huu mwaka, unaondoka kwenye machozi unaingia kwenye furaha.
Amen.
Soma.
Amen. Wakorintho wa pili 3:17 inasema, basi ndiye Roho, walakini basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Rudia tena. Hapo ndipo alipo Roho wa nani?
Penye uhuru wa Bwana, penye uhuru.
Hapo ndipo ngeukia mwenzako mwambie alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Ngoja niongee kidogo, naongea na watu wa rohoni, sawa?
Amina.
Naongea na watu wa rohoni na mtanielewa. Ukiwa mtumishi, nimekuambia leo hubiri, sio kwamba huna neno. Mahubiri au mafundisho au unayoyafahamu ni mengi. Naweza kwa mfano, ungekuwa ni mwalimu wa darasa usema leo naenda kufundisha msamaha, ukalitengeneza neno la msamaha kabisa. Naenda kufundisha matoleo, ukatengeneza neno la matoleo. Kinachotufanya tuhangaike sana kukesha na kufunga na nini, sio kwa sababu hatuna ujumbe, ila ni ujumbe ambao Mungu anaweka uhuru ndani yetu kuusema.
Amen.
Sifundishi ujumbe ule niliofundisha Tabora, niliofundisha Babati, niliofundisha mahali pengine, kwa sababu kuna ujumbe ukija tu unasikia una uhuru, basi umelazimisha. Yaani utakuwa unalazimisha lazimisha. Hapa dokta atanielewa na Samuel atanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uhuru wa ndani. Haya, unataka kuimba wale waimbaji, mapambio yako mengi, lakini kwa nini unaomba saa unapoambiwa wewe kesho utaongoza sifa? Unatafuta uhuru wa roho. Sema uhuru wa roho.
Uhuru wa roho.
Maana yake kuna namna roho akiweka uhuru, hata ukiimba unajisikia kuwa huru.
Amen. Amen.
Ngoja niwaambie, si kama mnaelewa. Kama tukihubiri ujumbe ambao haujatoka kwa Mungu kwa wakati huo, huwa unasikia hukumu ndani. Unakosa ujasiri. Kinachotupa ujasiri wa watumishi, sio dokta, ni ule uhuru unaowekewa wakati unapohudumu. Kuna neno unaweza ukamwambia mtu, nimetumwa na Bwana neno hili.
Amen.
Una uhuru wa kusema hilo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama Roho ameletwa kwetu kama majibu, anatuweka huru kufanya mambo fulani. Kuna vitu vimefungafunga maisha yako kwa sababu hujampata Roho wa uhuru, na ndani ya Roho Mtakatifu kuna uhuru.
Amen.
Alipo Roho, hapo ndipo penye nini? Uhuru. Amen.
Amen.
Okay, sikia. Warumi 8:1. Warumi 8:1. Neno hili nimesema la mwisho ulisikia vizuri. Uhuru.
Anapoleta Roho yule kama majibu. Warumi 8:1.
Amen. Inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Imeniacha nini? Okay. Umesikia hilo neno? Kwa mfano kwenye waraka wa Yohana anasema, na huu ndio ujasiri. Neno ujasiri ni uhuru.
Amen.
Na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, nasi tunazo zile haja tulizo nazo.
Amen. Amen.
Ujasiri unatokea pale ambapo uhuru wa Roho Mtakatifu unakuwa ndani yako.
Amen.
Si kila maombi yana uhuru ndani. Mengine aidha ni kifungo cha kiroho, au mengine Mungu akizuia kitu anakunyima uhuru ndani. Kwa hiyo tafuta uhuru. Kwa mfano, nimekuja nikasema nimeandika mahitaji yangu ya kutosha, naenda leo mpaka mnimsikie Mungu akisema. Wakati nimeandaa yale mahitaji, nafika pale sisikii uhuru wa kuomba, ila nikitaka kushukuru nasikia uhuru mpana. Maana yake hapo ndipo Roho alipo, unaposikia uhuru wa kushukuru.
Amen.
Wako waliowahi kubadilishiwa maombi. Unaenda unashangaa leo unasikia ulitaka kuomba unasikia, yani mtu asema leo Mungu kwa kweli lazima kieleweke. Unafunga unasema yani leo, yani ukienda unashangaa mbona maombi ya penyo, lakini ukisikia kumshukuru Mungu unasikia kuna mpenyo.
Amen.
Huu ni uhuru.
Amen. Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu analeta uhuru. Sasa leo upokee uhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Uhuru ambao utakuongoza mahali pa salama yako, mapenzi ya Mungu yalipo. Dhambi inamfunga mtu. Ndio maana saa ingine ukitenda dhambi unafungika ndani, kwa sababu yule roho anaugua ndani. Kwa hiyo unafungika huku ndani. Ndio maana mtu atasimama atakosa ujasiri kwa sababu ya dhambi aliyofanya. Kwa nini? Amefungika ndani. Unaweza ukafikiri kitu kirahisi. Unapofungika sio tu kufungika ndani, umefungika na vitu vingine vya mahitaji yako.
Amen. Amen.
Sikia, Roho aliposhuka pale kwenye maji, nchi haikuwa tena ukiwa na utupu. Lakini kabla Roho hajashuka, nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Sikia, Mariamu anauliza hili neno litakuwaje? Mbona sielewi elewi? Mbona nimefungwa fungwa? Litakuwaje unavyoniambia eti atazaliwa mtoto, ila mimi simjui mume, inawezekanaje? Akaambiwa Roho atakujilia juu yako, nguvu zake aliye juu zitakufunika. Alafu anasema na utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana yake sasa Mariamu anasema na iwe kwangu. Kutokea hapo kilitokea kikutokea. Haleluya.
Amen.
Nisikie mtu wa Mungu, kuna watu hapa tukiingia kwenye maombi, kwa kweli roho wao bado yuko Dubai, hajavuka bahari. Mtu anaomba anasema, unajua na hii kesi nakutana nayo mtumishi, yani nataka kuomba sisikii kuomba, hata nikiomba sisikii mpenyo. Umefungwa ndani, umefungwa ndani. Umenielewa?
Amen.
Lakini ukikuta mtu ameachiliwa vizuri ndani, alipo Roho hapo ndipo penye nini?
Penye uhuru.
Penye nini?
Uhuru.
Ngoja nikwambie, maliza na hili litakusaidia. Andika hilo litakusaidia. Roho akishuka kwenye kusanyiko na kwa mtu mmoja mmoja, Muujiza wowote unaweza kutendeka. Mimi naweza kusema kama ni mgonjwa, haijalishi ugonjwa wako. Yaani hata kama ungekuwa ni kiwete unatembea, ukimiminika tu, Roho Mtakatifu akamiminika kwako vizuri, muujiza, uponyaji unaweza ukatendeka.
Amen.
Okay, sikia. Ninampenda rafiki yangu na ndiye nimekuwa nikutana naye sana kwenye ulimwengu wa roho. Napenda huduma yake. Anaitwa Ben Hinn. Yule ndugu akija anaabudisha, kuna namna ile flow anayotembea nayo, ni mwimbaji, yaani ile ibada ya worship na nini, anaweza kaabudisha, ukashangaa kuna flow ya Mungu inatembea. Anaweza asikuwekee mkono kiwete akatembea, viziwi wakasikia.
Amen.
Ukifuatilia anaikinga nguvu ya Mungu, alafu ile nguvu ya Mungu ambayo inakuja pale imebeba majibu ya watu, ikishashuka pale watu wanaanza kuogelea kwenye ile nguvu. Mgonjwa anapona, kipofu anaona, kiziwi anasikia.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Okay, naomba nikutahadharishe mtu wa Mungu. Tuko kwenye nyakati ngumu sana, na nyakati hizi tunavutwa huku na kule. Hizi ni siku za mwisho, na ni siku zilizotabiriwa kwamba hata wale ambao wanatumwa na shetani, makristo wa uongo, manabii wa uongo, watafanya ishara na miujiza. Tena maandiko yanasema yamkini watawapotosha wengi, yamkini hata walio wateule watapotoka. Kwa nini wanapotoka? Kwa sababu wanafuata miujiza. Sasa nataka nikupe kuanzia leo, jicho lako liwe hivi, namna ya kumtazama mtumishi, hata kama unamsikiliza kwenye redio, namna ya kumwangalia kama mtu aliyekuwa kiroho. Usimwangalie kwa kile anachofanya, miujiza ile anayofanya, mwangalie kwa uzani wa Mungu na nguvu za Mungu anazotembea nazo.
Amen.
Okay, ngoja nitoe mfano. Umeingia ibada hivi kwa mikusanyiko hivi, alafu ukaona watu wanainuka, pokea uzima hivyo, sawa, nilikuwa naumwa tumbo nimepona. Lakini angalia, wewe umejaa roho, unapoingia hiyo nguvu inayotenda kazi hapo huwa inakuchochea ndani au inakunyonya ndani. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Yaani nataka miujiza ikitendeka nisikie nguvu humu ndani, ni uwishi humu ndani. Lakini huku ndani kukigoma, fanya miujiza hata pindua mbingu na kukataa.
Amen.
Paulo anasema akija mtu mwingine atakayehubiri injili nyingine, mimi nasema kwa kukujenga, injili nyingine ambayo si ile tuliyowahubiri, na afanyeje? Alaaniwe. Na alaaniwe.
Alaaniwe.
Atakayehubiri injili nyingine ipi? Ipi hiyo? Atahubiri sawa, lakini sio ya Mungu. Mtu anaweza akatumia Biblia lakini ana kitu chake nyuma yake. Waliojaa roho, ndio maana nataka ujae roho ili uweze kupambanua. Nilikuwa naongea na mpendwa mmoja yuko hapa, anasema alipofika kwa mtu anayemwamini sana, mtu mkubwa sana, mhubiri mkubwa sana nchi hii, amekutana naye mahali si ni supermarket, akampa mkono, afu ghafla akasikia kuna kitu kimetoka ndani, ikabidi aombe. Kwa nini huyu mtumishi anakupa mkono, badala ya kuvuviwa kinatoka kitu ndani yako? Akiwa unamuonaga akifanya miujiza, kama nina roho sawasawa na roho wako ulionaye, nikikushika na kuchochea na sio kukunyonya.
Amen.
Si chuma inashika sumaku, sumaku inashika chuma.
Amen. Amen.
Sasa yamkini mwingine ni mti,
Mm.
mwingine ni jiwe. Sasa siangalia juu yanayoonekana, pia sikilizia humu ndani. Mama Mlai hayuko hapa, bibi yule, lakini siku moja aliwahi kupata watu wamekuja jirani kipindi hicho. Sasa ambia, anasema wakamwambia, bwana, kuna mtumishi yuko hapa, kuna mtumishi hivi, kuna mtumishi hivi. Sasa akamwambia, jamani, mimi na mchungaji wangu. Kwani usibague watumishi, twende tu, ngoja tu aje aombe. Sasa alifika, nilipenda sana yale maombi, yaani hiyo ni hekima, yaani unasema utu uzima sasa ni maamuzi haya.
Mm.
Anasema tangu usiku anaomba, anasema Mungu, mimi sijamdharau mtumishi wako anayeniongoza, amenitoa mbali, ila naomba Mungu, kama huyu wanayeniambia ni wako, mimi sijui watumishi wako unawajua, naomba basi huo hicho anachoenda kukionekania anionekanie, lakini kama sivyo, Mungu niepushe, unajua kabisa sina nia mbaya, sina nini.
Mm.
Mungu, Mungu, Mungu. Akaomba, akaomba sana, kaondoka, wakamfikia. Unajua wengine walikuwa wanaambiwa mambo yao, yeye alipomfikia yule nabii, nabii akamwambia, wewe shida yako atamaliza mchungaji wako.
Amen.
Alafu ameondoka pale, ameenda huku nyuma, akawaambia wale waliompeleka, yule mama ni agent kabisa. Yaani huko kanisani kwao, yaani yule atalisambaratisha lile kanisa. Yaani huko huyo mtumishi hana, yaani si nisemeje? Yaani mimi ninayemuomba Mungu ni agent. Agent ni wewe unayepinga cha Mungu.
Amen.
Si kama naeleweka.
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amina.
Aliposikia asema ni kweli askofu unachosema. Yule mama haruki mahali.
Mm.
Wewe unaombaga? Au ukisikia tu alitapisha watu chura basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lipo neno la uzima.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 na wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Tamani niombe. Aha.
Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5 inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu
Yaani anatofautisha, msiwasikilize wengine, ila anasema neno lake likwaje. Unataka kusikiliza neno la Paulo, lilo neno lina nini? Yaani utajuaje tofauti ya injili nyingine na injili ya Paulo, tofauti ya injili nyingine na injili unayohubiriwa kanisani?
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za roho na za nguvu.
Dalili za nini?
Za roho na za nguvu.
Nimesema Roho Mtakatifu ni jibu, si ndio?
Amen.
Lililobeba mambo yote.
Amen.
Sasa kama hii injili ina dalili za Roho Mtakatifu, isikilize.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Bali katika nguvu za Mungu.
Amen.
Tunahitaji nguvu za Mungu, sio nguvu za mauzauza, sio nguvu za kununua mahali fulani.
Amen. Amen.
Tunataka nguvu za Mungu, na saa imefika.
Amen. Amina.
Yerusalemu, sikia, saa imefika.
Amen.
Lazima Mungu wetu adhihirike.
Amen.
Lazima Mungu wa kweli adhihirike Tanzania.
Amen. Amen.
Lazima Mungu, lazima utafika wakati ambao watumishi wa kweli na wasio wa kweli mtawatambua.
Amen.
Ukiwa na nguvu ya Mungu, Biblia inasema mtawatambua wale wanaotumika kweli na wale wasiotumika, mtawajua.
Amen.
Moja ni matendo yao, lakini pili utawapima katika nguvu ya Mungu.
Amina. Amen.
Ngoja niwaambieni wale wanaotaka kuimba pia, nisikieni, wanaotaka kuimba. Siku hizi nimeona watu wamevutwa sana duniani. Ngoja nirudie, wamevutwa sana wapi?
Duniani.
Duniani.
Mtu anataka aimbe kama mwimbaji fulani wa duniani, ameona wanabana pua na yeye anaenda kubana pua aimbe. Sikia, hiyo haisaidii chochote. Tulipaswa sisi tuimbe, tujawe Roho Mtakatifu kwa namna ambayo tukiimba viwete wanatembea, viziwi wanasikia.
Amen. Amen. Amen.
Hivi hawa waimbaji wa siwataji huku, maana siwatangazi mimi, maana ukaenda ukawatafuta wengine, ukitaja tu jina la msanii fulani anaenda kutafuta yule aliyetajwa. Sisemi basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utakuta wale watakuja watasema tunamtaka huyo Mungu, wataamua kutaka kuja kuimba huku. Nakumbuka Simeoni yule mchawi alipokuwa anafanya uchawi wake, lakini akaona upande wa Petro kuna nguvu zaidi, akaja na hela akasema, jamani, niuzieni hiyo nguvu mnayotumia, niuzieni. Petro anamwambia filia mbali na hela yako, tunataka hata wanaologa waone nguvu kwetu zaidi ya kwao.
Amen.
Tunataka wanaoimba duniani wajione si kitu, maana wewe utaitwa katikati ya marais na nini, utaenda siku moja utakuta siku kuna waziri ana presha au ana sukari, unaimba presha inaondoka, sukari inaondoka.
Amen.
Unafikiri kwenye mikutano yao watamuita tena yule? Si wewe watakuita?
Amen.
Na wale waliokuwa wanaitwa wakiona soko limeshuka watakuja kuungana na sisi, watakuja kuokoka, watamwimbia Mungu wetu.
Amen. Amen.
Tusivutwe na roho ya dunia, ila tuitafute roho ya Mungu.
Amen.
Mungu anasema atawapa Roho Mtakatifu wale wamuombao.
Amen.
Asubuhi ya leo pokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Asubuhi ya leo pokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna urahisi sana wa mtu kupona ambaye huwa amejaa. Kwa mfano mtu ambaye amebubujika katika Roho Mtakatifu. Aha, sikia. Kuna mama mmoja alikuwa na saratani ya matiti, na wakawa wanampa dawa kwamba wakijua hatarudi tena. Sasa tulipoenda nyumbani kwake, kwa bahati nzuri alikuwa anapamba pamba kanisa. Kipindi hicho tuna ile moramu hapo chini, kaza mabanzi lile. Sasa yeye ndo anaenda kuchukua maji mtoni, anamwaga huko na nini, anapamba, anawajibika kweli. Kwa kila mtu aliguswa kanisani kwamba huyu mama jamani. Sasa wakati huo matiti yake yamevimba, yamevimbia usaha, alafu anatoa mpaka usaha mdomoni, maana yake usema kifua chote kimeshaharibika. Akienda hospitali wamwambia umefikaje hapa, anapewa dawa ambazo wanajua kesho harudi, wanampangia siku akijua kesho harudi. Wanashangaa kumwambia Jumatatu, Jumatatu amefika tena. Tukaenda tukakuta saa hiyo haangalii mtu tena usoni. Unajua mtu akitaka kufa huwa ana aibu. Kwa hiyo mwangalie jirani yako kama ana aibu, muulize, wewe unataka kwenda? Haleluya.
Amen.
Haangalii mtu usoni. Sasa akawa angalii mtu usoni. Alafu cha pili anakuwa mzito. Kwa hiyo alikuwa akikaa ni mzito sana hata ukimuinua. Sasa nikaona sasa nini nifanye? Kuna yale maandiko ya Agano la Uhai wanaonifahamu walioingia ile agano, nikaanza kumsemesha, haangalii usoni. Lakini baadaye baada ya kumkirisha kirisha, ghafla nikaona ameanza kububujika, amenena kwa lugha, akalia, yani alipaa sauti. Baada ya ule muda tunaomba pale wote, tukanena kwa lugha pale tunaomba, mara mtu yule ameshusha miguu, mara yule mtu amepona. Saratani ile iliondoka tangu siku hiyo mpaka na kesho kutwa.
Amen. Amina.
Haipo, haipo.
Amen.
Hata kama baadaye alikuja kurudi nyuma, lakini bado ile shida haikuwahi kurudi.
Amen.
Alikuwa anahesabiwa kufa, hakufa tena.
Amen.
Sikiliza Bwana, inawezekana hata umebakia na kauhai kapunje, Roho Mtakatifu akija anauhuisha tena.
Amen.
Wakikusubiria kufa, kuna nguvu inakuja kufufua, na hiyo nguvu ije juu yako, matumaini yaliyokufa yakafufuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Warumi 8:11.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwe mnapenda tu mafundisho, sio na haraka ukija nyumbani mwa Bwana, maana haya ndio yanakuponya.
Amen.
Soma Warumi 8:11.
Amen. Nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ataifanyaje?
Ataiuisha,
Wewe mgonjwa una haki ya kufa. Roho yule akija ndani anafanyaje?
anahuisha.
Kuuisha ni kufanya hai.
Amen. Amina. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mimi nikiona, yani inakuwaga virahisi sana, yani ukitengeneza mtu alafu akajaa roho, wala upati shida ya kumtamkia maneno yakatokea, kwa sababu roho alishuka juu ya maji, Mungu akasema hiyo ilitokea kwa sababu roho alikuwepo. Kwa hata roho akishuka hapa, hata kama ulikuwa na roho ya mauti lazima iondoke, ulikuwa mlemavu lazima ulemavu uondoke, ulikuwa kipofu lazima uone.
Amen. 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 Amen.
Roho wa Mungu akija Bwana, hata tumbo lililokufa lisilozaa litapokea mpaka mapacha.
Amen.
Palipo na roho uko uhuru.
Amina.
Penye roho kuna miujiza.
Amen.
Kama aliweza kuingia tumboni kiumbe kupitia Roho Mtakatifu, yuko Roho Mtakatifu mahali hapa, anaweza kufanya cha tofauti.
Amen. Amina.
Sikia, kama tukibalance vizuri kwenye Roho Mtakatifu, hakuna hata kichaa akiingia anafunguliwa, vipofu akiingia wanapona, viziwi wakiingia wanasikia.
Amen. Amen.
Kuna mambo yaliyofungwa kwenye maisha yako lazima yaachiliwe.
Amina. Amen.
Hata kama walikufunga wasema asiolewe, sikia, Roho Mtakatifu ni ufunguo.
Amen.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hakuna linaloshindikana palipo Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo unatembea katika hali ya kufa kwa sisi, yaani mara tumbo umeanza. Unajua kufa watu wanaanza kidogo kidogo, na wengine wanaanziaga huku miguuni, wanasema miguu mizito inapanda inapanda inapanda. Mara mwingine ameanza kufa upande mmoja, mara mwingine si macho, mara mwingine si ubongo, si nini, mara mwingine si tunamhitaji Roho
Amen.
na hatutazeeka. Sema sitazeeka vibaya, sema sitazeeka vibaya.
Sitazeeka vibaya. Sitazeeka vibaya.
Hebu maanisha maneno haya nikuongoze, yawe agano kwako. Maanisha, simama mahali ulipo.
Amen.
Babu yangu alikuwa hajaokoka, babu mzamani, akaona mkwe wake amelala miaka 7 chini, anageuzwa, akasema sitakufa kama fulani, Mungu usiruhusu. Ijapo mwishoni babu yangu alikuja hapa, nimuongoza sala ya toba kwenye hii madhabahu.
Amen.
Sasa nataka useme maneno, maana hakuna anayejua kesho, ila kwa kweli tunaongea na kesho yetu.
Amen. Amen.
Tunaongea na nini?
Na kesho yetu.
Kwanza usizeeke ukaanikwa juani.
Amen.
Najua amen maana yake na iwe hivyo.
Amen.
Amen si na iwe hivyo.
Amen.
Nayasema maneno haya kwa kumaanisha, kama wewe umaanishi usiseme, achana nayo. Lakini sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu ninatamka sasa ya kwamba sitaugua magonjwa ya presha, sukari, magonjwa yoyote ya kansa, aina yote ya magonjwa sugu hayataingia kwenye mwili wangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu ninatamka sasa ya kwamba sitaugua magonjwa ya presha, sukari, magonjwa yoyote ya kansa, aina yoyote ya magonjwa hayataingia kwenye mwili wangu katika jina la Yesu.
Ninasema katika Roho Mtakatifu na katika ufunuo huu, sitakufa na miaka
Ninasema katika Roho Mtakatifu na katika ufunuo huu, sitakufa na miaka michache katika jina la Yesu na katika Roho Mtakatifu ninasema sitakufa na umri mchache katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu miguu yangu Sitalemaa, macho yangu hayatafifia, akili zangu hazitafifia.
katika jina la Yesu na katika Roho Mtakatifu ninasema sitakufa na umri mchache katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu miguu yangu haitalemaa Macho yangu hayatafifia, akili zangu hazitafifia katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa ugumba, ninakataa utasa, ninakataa ulemavu, ninakataa kupata ajali na kulishwa sumu, ninakataa kufa kwa kulogwa, kufa kwa ajali.
Ninakataa ugumba, ninakataa utasa, ninakataa ulemavu, ninakataa kupata ajali na kulishwa sumu, ninakataa kufa kwa kurogwa, kufa kwa ajali.
Sitakufa kwa ajali katika jina la Yesu.
Sitakufa kwa ajali katika jina la Yesu.
Siku zangu ni miaka 120 sawasawa na ahadi, tena nikiwa na nguvu, tena nikijitambua.
Siku zangu ni miaka 120 sawasawa na ahadi, tena nikiwa na nguvu, tena nikijitambua.
Ninakataa, sitakuwa na kichaa cha uzeeni.
Ninakataa, sitakuwa na kichaa cha uzeeni.
Ninakataa, sitachanganyikiwa, sitachanganyikiwa.
Ninakataa, sitachanganyikiwa, sitachanganyikiwa.
Magonjwa hayatanipata, mifupa haitachoka.
Magonjwa hayatanipata, mifupa haitachoka.
Ninyi, ewe mwili wangu, ninasema na wewe, yupo Roho anayeuisha, yule Roho wa kuuisha, uisha mifupa yangu, uisha nafsi yangu, uisha akili zangu, kufikiri kwangu.
Ewe mwili wangu, ninasema na wewe, yupo Roho anayehuisha, yule Roho wa kuhuisha, huisha mifupa yangu, huisha nafsi yangu, huisha akili zangu, kufikiri.